Lakini wewe umjuae Kristo Yesu mwana wa Mungu, ukitaka Mungu ajidhihirishe kwako saa yote, saa yote,
But you who knows Christ Jesus, the Son of God, if you want God to manifest himself to you at all times, to whatever you pray for, whatever you are seeking, because every human being seeks for good things.
kwa uombalo, kwa utafutalo, maana kila mwanadamu atafuta mema, kila mwanadamu atafuta mema, na furaha yake ni Mungu aonekane maishani.
Every human being seeks for good things. And his joy is for God to be manifested in his life.
Asiri ni kupenda, na kupenda ni kushika amri zake.
And loving him is upholding to his commandments.
Ndio Bwana Yesu alisema katika Yohana huyo huyo,
And that's why Jesus said in the same book of John,
ukisoma mlango wa 15
if you read verse 15,
mstari wa 12 mpaka 14, 12 mpaka 14.
or chapter 15, verse 12, verse 12 to 14.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. You are my friends, and if you do whatsoever I command you.
Haleluya!
Hallelujah.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
This is my commandment, that you love one another as I loved you.
Hakuna mwenye upendo mwingi kuliko
There is no man that has greater love than this, that one lays down his life for his friend.
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Basi ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru, mkitenda ninayowaamuru, mkitenda ninayowaamuru, mmekuwa rafiki zangu.
So you have become my friend if you do what I command you. If you do what I command, if you do what I command you, you have become my friend.
Mkitenda ninayowaamuru, mmekuwa rafiki zangu.
If you do what I command you, you have become my friends.
Mkitenda ninayowaamuru, mmekuwa rafiki zangu.
If you do what I command you, you have become my friend.
Yesu awe rafiki yangu.
So Jesus to be your friend, hallelujah,
Haleluya. Rafiki wa mwana wa mfalme Mungu.
that is a friend to the son of a king.
Utakosa nini?
Then what are you going to miss?
Mwana wa mfalme awe rafiki yako.
The son of a king to be your friend?
Mwana wa mfalme awe rafiki yako.
The son of a king to be your friend.
Hata baba yake akimuuliza, jana ulishinda wapi?
Even if his father asks, where were you yesterday?
Nilishinda kwa Fondo.
Oh, I was at Fondo's home.
Wapi? Ganze.
Oh, where? Ganze.
Nilishinda Ganze.
Oh, you were in Ganze.
Nilishinda Ganze. Rafiki yangu huyo.
Yes, I was there. That is my friend.
Rafiki yako huyo anafananaje?
Your friend, how does he look like?
Rafiki yangu.
Oh, he's my friend.
Rafiki yako.
Your friend?
Kesho tena mwanangu ameenda wapi?
Again tomorrow, my son, where have you gone?
Mfalme anauliza, hayuko.
The king is asking, oh, he's not here.
Amesema anaenda kwa rafiki yake.
He has said he has gone to his friend.
Akirudi tena jioni, haya umetoka wapi?
In the evening, he's coming. Where are you coming from?
Kwa rafiki yangu.
From my friend.
Ni nani huyo?
Who is the friend?
Ni Fondo Michael.
It's Fondo. Michael.
Hebu mwambie mje naye siku moja.
Oh, tell him one day you come together with him.
Fondo akija
So when Fondo comes,
yuko hali hali,
he's in a very desperate way, and he's a friend to the son of a king.
ni rafiki wa mfalme. Amen.
Amen.
Hayuko hali ile ya kufanana na rafiki wa mfalme.
He's not very comfortable. He does not look like to be a friend of a son of a king.
Sasa rafiki wa mwanangu huyu.
So, the friend of my son.
Amen.
Amen.
Na haoni mwanawe akija kwamba anafanya ukora.
And he doesn't see his son coming here, maybe doing some crooked things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hajamuona akija nyumbani na bangi,
He has never seen his son coming home with weeds.
lakini wamependana na Michael.
But then they are in great love with Michael. Yeah?
Atakaa kiti ambacho hangekaa huyu.
So he will sit on a seat that he'll never sit.
Maana utakaribishwa ndani ya sebule ya mfalme.
Because you will be invited in the sitting room of a king, where the son of a king sits, and the table where they eat, you will also eat in that table.
Pale akaapo mwana wa mfalme na meza anayokula atakuketisha pale pale. Maana urafiki hata.
Because you are a friend.
Amen.
Amen.
Naye hata kubali utembee na mavazi maovu maovu.
And he'll never agree for you to walk in rags,
Utembee na mavazi chafu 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 na mwana wa mfalme.
to walk in shabby, shabby clothes. No.
Kivipi?
How?
Na huyu mwana wa mfalme asemalo wafanya una?
And whatever the Son of King says, you do it.
Akisema twende huku unaenda.
When he says, let's go this way, you go with him.
Akisema mimi sitaki twende huku, humpingi.
When he says, I don't want you to go this way, you are not opposing him.
Unamwambia ni sawa.
You are saying that is all right.
Hata roho yake inajengeka.
Even his heart is edified.
Maana kila kwambia yako twende unaenda.
Because whatever he tells you to do, you do it.
Na kila kwambia yako twende si mabayani na humpingi.
And whatever he tells you, let's go, it's not in evil things, and you don't oppose him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
Indeed.
Amen.
Amen.
Alavyo mwana wa mfalme nao utakula.
Whatever the Son of King eats, you are also going to eat.
Walala mahali panyonge, kutajengwa nyumba huko.
You are sleeping at a very weak place, but then a good house will be built for you.
Maana huyu mfalme atachukua hatua siku moja kutuma watumishi wake kule.
Because the king will take a step one day to send his servants.
Mwanangu aenda kwa rafiki yake, endeni mkaangalie
Where my son goes to his friend, go and observe that place.
huko. Je, kuna maji safi?
Does that place deserve?
Sije mwanangu akawa ananyosha maji ya msarani huko.
Or less my son is going to drink some dirty water?
Maana marafiki hawapingani.
Because as a friend, they are not opposing one another. They are not fighting.
Amen.
Amen.
Utaona gari siku moja inakuja huko
You find a car one day coming there.
na mwana mfalme yuko hapo ndani.
And the son of a king is also in the car.
Ah, mmekuja?
Okay, you have come today?
Tumekuja.
Yes.
Tumemleta rafiki yako.
Or you have brought your friend here.
Oh, hapa ndio kwenu?
Oh, this is your home? Yes.
Tumetumwa na mfalme tuje tuone huwa anashinda wapi.
We have been sent by the king to come and see where he stays for the day.
Kumbe ni hapa. Ah, asante sana.
Okay, this is the place. Thank you very much.
Tunarudi.
Okay, we are going back.
Mmeenda kuona kukoje?
Oh, how have you seen the place?
Ah, haleluya.
Hallelujah.
Naye mfalme akiagiza kujengwa nyumba, akioda waziri.
And when the king commands, go and build a house, when he orders.